Msaada. Msaada hupatikani mahali pengine popote. Wachana na wavu wakazike wavu wao. Wachana na watu wa dunia, waendelee na ngoma, waendelee na matawi, waendelee na pombe, waendelee na usherati. Njoo tufuatilie kwa Yesu. Ukifuatilia kwa Yesu, msaada unapatikana. Hata Wakamba wakasema kielelezo kimuka. Haleluya! Ule kufuatilia msichana, hata leo kama atakwambia "I don't like you, I don't love you," there is a day she will come and tell you that "I love you." Praise God. Leo unaweza mwendea akakwambia mimi nikikuona nasikia kutapika na kuona unakaa kama mavi. Kesho uende akwambie miguu yako imepindana pindana, lakini maana umefuatilia fuatilia, siku moja matunda itapatikana. Hivyo hivyo, fuatilia kwa Yesu. Haleluya! Leo umeomba itapatikana, usife moyo. Ha. Leo umeomba, umesema natamani Mungu nisaidie, nisaidie uimbaji wangu uchipuke, niimbe, nikuwe na sauti nyororo ya kumtoa nyoka pangoni. Ukifika sauti yako ni kama ya chura.
No.
Usikufe moyo, usikufe moyo, endelea, endelea, press on. Paulo akasema, "I am press on, I am pressing on."
Precious, wacha kuongea.
Nakaza mwendo, nakaza mwendo ili niifikilie mede ya dhahabu. Nakaza mwendo, tunakaza mwendo, maana tunajua kuna mede ya dhahabu, kuna mede ya dhahabu. Tukaze mwendo. Let us press on. Tukaze mwendo kwa Jehova, tukaze mwendo kwa Jehova, maana kuna mende ya dhahabu ambayo tutapewa tutakaposhinda vita. Praise God. Lazima tufuatilie, lazima tufuatilie, tufuatilie kwa Yesu maagizo. Ukipewa maagizo, sikiliza vizuri, shika maagizo, wacha kupuuza maagizo. Sikiliza vizuri sauti ya Jehova. Haleluya, praise God. Fuatilia kwa Yesu kuna usalama. Haleluya, haleluya, ni kwa Yesu tu. Huyu Yesu akasema, akaongea na wanafunzi akawaambia, mtu yeyote atakaye kunifuata lazima afanye kitu moja, ajikane mwenyewe. Haleluya! Unajua sisi Wakristo tumeshindwa kujikana wenyewe, tumeshindwa na hilo jambo la jikane mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.